Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Tunasemaga mpiga picha anapigwa picha na anayepiga picha. Tuko naye hapa Fazili, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa, yuko kwenye kushuti, moja kati ya vitu vizuri, na leo ni sherehe ya Sabasaba kama unavyomuona, ni shuta moja kati ya TV ambao zinafanya vizuri hapa nyumbani. Ngoja tupige naye story kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Fazili, mambo vipi?
Kama kawa.
Inakuaje?
Unyama ni mwingi sana.
Ndio, una uzoefu wa miaka mingapi mwanangu kwenye hizi kazi zako?
Of course sasa na miaka almost miaka 5 niko nafanya hizi kazi na nimekuwa na experience sana, experience kubwa.
Changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa, lakini moja kati ya changamoto ambazo umezipata labda kwenye kufanya kazi yako hii, mfano labda una shoot kama hivi tunavyoona hapa na vitu kama hivi.
Yeah, of course changamoto nyingi sana. Yani for sure changamoto nyingi sana ambazo zinatokea. Na kama unavyoweza kujua, si ni watu ambao tunasimamiwa mara nyingi na watu wa Marekani. Kwa watu wa Marekani ndo wanakuwa wanaleta changamoto na mambo mengine mengine mengi, lakini ukizingatia mazingira yetu haya kuna namna fulani yanaboa. Ukiangalia hamna wasanii, hamna nini. Haya wasanii matukio yanakuwa ni madogo. Wasanii wapo, lakini matukio ya kazi zetu sisi kama watangazaji, kama makameramani yanakuwa ni madogo, yani hayaridhishi. Ya kitu kama hicho ndo naona.
Kipi unashauri kwa watangazaji na makameramani kufanya ili kuendeleza kile ambacho unafikiri kitakuwa kizuri kikifanyika?
Yeah, of course ushauri wangu kwa watangazaji na makameramani, kwanza nianze na watangazaji. Watangazaji wanatakiwa wazingatie kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa mfano, tunaenda kwenye entertainment, unaenda kumhoji msanii, unatakiwa ujipange na maswali ambayo msanii ataona kwamba anahojiwa kama msanii. Sijui unanipata? Lakini kingine tunatakiwa kuzingatia kwamba sisi tupo kazini na tunafanya kazi na sisi ni watangazaji. Mtangazaji anavaa vipi? Mtangazaji anatakiwa awe vipi? Vitu kama hivyo. Alafu pia kitu kingine ambacho labda naweza nikawashauri wa watu wanaopiga picha na nini, wazingatie sana muonekano wa picha bado sana. Yani picha zinakuwa haziko vizuri. Ya, wazingatie sana muonekano wa picha.
Okay, vizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo tunaviona hapa, hii Sabasaba, labda wewe ukisikia Sabasaba nini kinakujia akilini?
Of course Sabasaba mimi nakumbuka kwamba ni mwezi ambao watu wanauandaa kwa ajili ya mavuno ya kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana ikaandaliwa kitu kama hichi. Wakulima waliona kitu kama hichi wakitengeneze katika mwezi wa 7 tarehe 7, kwa sababu ni mwezi ambao watu wamekusanya mavuno yao na wamekuja sasa. Kama unaona kama hapa, ina maana tungekuwa labda kuna wakulima kuna nini wangepresent kile walichokifanya shamba, saizi hapa tungekiona hapa, lakini kwa sababu ndio hivi tumekuja kwenye tafrija hii hapa ya wasanii, basi mambo yanaenda kisanii kama hivi. Yeah.
Vizuri sana. Na tuseme tu una lipi la kuwaambia wale ambao unafanya nao kazi kutokana na kile ambacho kinaendelea hapa kwenye Sabasaba?
Of course leo ni siku moja nzuri sana. Binafsi nimeipenda, nimefurahi sana na nimevutiwa sana na kitu ambacho kipo hapa. Nimehamasika, nimeona kwamba kumbe hata hapa kwetu watu wanaweza wakafanya, watu wanaweza wakawa serious, kumbe watu wako serious na hivi vitu. Ya, ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei kwamba kambini hapa tunaweza tukawa hivi. Nikaona media nyingi, nikaona kamera kibao, nikaona watangazaji wanaojua. So leo imekuwa ni siku nzuri sana. Of course watu ambao wako nyumbani, watu ambao wako wapi, wanaweza kuja hapa mje mjionee bwana. Sabasaba leo ni ya moto sana. Of course mimi mwenyewe nimefarijika mwanangu.
Tukiachana na wale watu watatu ambao wanatuwakilisha leo hapa, yupi ambaye ungepewa nafasi ungemuongeza pale au wanne kwenye ile timu?
Mtu wa nne ambaye ningemuongeza binafsi kama mimi yani, ningemweka hapo Ave Simba. Yeah, Ave Simba ningemuongeza hapo ili sorry, Ave Simba yupo. Ningemuongeza mtu kama Nyagomani. Yeah, kama Bebeo ningemuongeza hapo.
Vizuri, sisi huku kwetu tunakuwa na maswali ya kizushi mwanangu, upo tayari?
Uliza mwanangu.
Ndio, una wachumba wangapi mwanangu?
Ya tusidanganyane, sina mchumba kabisa yani. Sure, nina mke mmoja tu na watoto wawili, lakini mchumba sina. Yeah.
Unatumia nini, labda njia gani ili kutimiza ile kauli ya uzazi wa mpango? Unamwaga ndani au mwanangu au vipi?
Tunapiga nje. Ya, tunapiga nje, hatumwagi ndani, tunapiga nje, tunapeleka nje, au si? Wewe unasemaje?
Vizuri sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vijana tunatakiwa kujihusisha navyo na kujua kile ambacho kinaendelea. Tulikuwa naye hapa Fazili, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Ngoja niseme tu asante kwa wewe ambaye umeendelea kuwa nasi hapa. Ngoja tuseme tu Fazili, sisi Moz Public TV tunakutakia siku njema.
Yes, tunakutakia siku njema, endelea kufuatilia Moz Public TV kwa habari motomoto, kwa kila kitu ambacho kinahusiana na habari. Alafu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe umeupiga mwingi sana, au sio? Fazili K Max hapa.
Asante. Tuseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, tukutakie siku njema.
Asante sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.